Kweli.
Kuinvest katika watoto ni kuwa na time na wale watoto.
Mhm.
Utafiti unasema mababa wa Kenya leo they hardly spend 5 minutes na watoto wao, na wakispend basi hawazungumzi nao kuhusu maisha, wanauliza mambo ya skuli, mambo ya performance, mambo ya nini, mami ashalipa fees, kitabu gani hauna, naona siku hizi ile suruali yako ya skuli imeanza kuparara parara sana, lakini hakuna ile kunasihiana.
Mm. Kweli. Mm. Na skuli uendeleaje? Mm. Kitabu gani hauna? Ah. Mm.
Baba anatoa nasaha, anaeleza watoto, kadhalika.
Mm. Mm. Mhm.
Wana kule Nigeria mashallah wana circles wanaziita magic circles, family magic circle, okay, FMC.
Mhm. Mhm.
Sasa hizi FMC their aim ni kujengana kiakhlaq. Sasa kila member of the family, wale ambao kidogo wameshakuwa nafahamu nini, wanakuja na hadithi inayo encourage unity, inayo encourage love.
Mhm. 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 Mm.
Sasa leo Mariam, wewe utatoa hadithi, kesho mimi nitatoa hadithi, kesho kutwa mwingine atatoa hadithi.
Mhm. Mhm. Mhm.
By the week tumemaliza, tutarudi tena tuanza kwako, inakuwa ni culture.
Mm. Mhm.
Sasa mara nyingi mwanadamu anajisuta akienda kinyume na yale anayosema, unless hakukamilika.
Ayasema.
Sasa unakuta zile division, they will be there but they will be very rare.
Mhm. Mhm. Mhm.
They will be very rare.
Mhm.
Na ukiona mwanadamu akisha kuona kuna division baina ya matumbo mawili, sasa nyinyi kama watu wazima you need to work quick to bring them together kabla haija grow kukuwa full family conflict.
Mm. Together. Mm. Mm. Na pia na Professor, me I think hizi kama ni dalili za chuki, kutopendana, watoto huanza wakiwa wadogo.
Yani ukiona tu zile dalili, wadogo kidogo sana, wadogo sana,
Utapata na wazazi, kina mama ndo sana wana encourage.
wana encourage sana.
Yule si ndugu yako, na ilhali ndugu yake ni step but ni ndugu kabisa.
Kabisa ni step, lakini ndugu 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 hata wanasema huyu ndiye adui yako mkubwa sana, huyu ni mwanamume atarithi nyingi kuliko wewe.
Manake wote hata wakati wa kiapo watashikwa wote. Mm.
Sasa unamwona sister yako half sister yako anakuchukia kwa sababu vitu vishakuwa calculated, wewe utapata vingi kuliko yeye.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah.
Tumeona na kadhalika. Unakuta kwa bahati mbaya ama nzuri, ni bahati mbaya, Mwenyezi Mungu ajua zaidi. One mama moja na watoto very bright, so ameendelea mwakili, huyu mwingine watoto wake wana struggle.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa anasikia uchungu, what can I do is to create hatred. Sasa ili kuondoa ile mpaka ameweka shirki kabisa.
Mhm. Na kuna wengine maskini mpaka wakaingia na shirki. Mm.
Kwa hivyo ni muhimu ku-identify zile symptoms, zile signs mapema, alafu kutafuta intervention kabla haijakuwa full blown family conflict.
Kweli. Mm. Mhm.
Kwa hivyo investing, kama nilivyosema, ni kuhakikisha kwamba wana recommend 45 minutes kulingana na research kwamba parents wawe na watoto wao, kuwapatia nasaha za kimaisha.
Mhm. Mm. Mhm. Wow. Mm.
Na hii mara nyingi itakikana wawe na observe zile gaps. Wakiona kuna gap fulani, sasa hiyo gap ndio ikuwe addressed katika hiyo nasaha, katika hiyo advice, parental advice.
Mhm. Okay. Mhm.
Investing ni kuwafanya watoto wawe more insightful katika maisha yao, yani wasidanganyike na mambo wanayoyaona kwa macho yao peke yao.
Mm.
Wawe na ile msukumo kwamba kuna mengine ni mazuri ama ni mabaya, lakini hayaonekani kwa macho ya kawaida. Ni vitu ambavyo ni lazima uvifikirie, ni lazima uvihisi.
Mm.
Na kuhisi vitu vya kimuhimu katika maisha ni kuwa karibu karibu nyinyi kama wanafamilia, yani kujidifferentiate kutoka watu wengine.
Mm. Mhm. Wengine.